Yes, hello my good people. I hope you are doing good. I'm also doing fine. We are also doing fine as Brian's family. So far, so good. We thank God for everything, guys. It's a wonderful day that the Lord has made. I hope you are good too. We are good. And if you have not subscribed to this YouTube channel, kindly make sure you subscribe. Tell a friend to tell a friend to subscribe. And guys, today I feel so bad, but then nasikia vibaya. Yaani nasikia tu moyo wangu ukiwa chini. Sijui, I don't know, yani sijui. I can't complain. Siwezi complain kwa Mungu. Mungu amefanya mambo mingi. God has really, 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 really helped us as a family. But at some point lazima usikie mwili yako ikiwa chini. At some point I was saying lazima usikie mwili yako ikiwa chini, of which ni kawaida. So in the previous videos, you've seen for yourselves guys about this huu bibi ya brathangu mwenye anaitwa Gladys. Gladys decided to go and be with another man, of which that hiyo ni decision yake. You cannot make decision, huwezi mfanyia decision. But now the kids. So niko na kina Favor up around and ana make some noise, so mtanisamehea, but I hope mnanisikia vizuri. So I was saying this, tulitoka na ule jamaa alikuwa anaitwa Ben mwenye sahii anaishi na Gladys, anaitwa Ben, na kuna huyu mwingine mwenye alikuwa anaitwa Kasonzo. So after mimi nilibaki kwa nyumba nikaongea na Gladys na akakataa, akasema ashaamua like kwetu alikuwa anapata shida, of which kwetu nyumbani alikuwa anapata everything. Venye mnajua tu ushago kuna mahindi, kuna kila kitu, people you cannot sleep hungry. Afadhali hata uchemshe mahindi kule ikiwa hivyo. But she decided to move. Sijui ni kwa kupenda kwake, sijui amekorogewa, lakini I have some question in me yenye inanifanya hata mimi niogope kidogo. How comes like this thing is only happening to us? Mbona sio mtoto wa mtu mwingine alienda akaibiwa? Why? Why akuwe ni wa brother yangu? Ama wale watu wenye wamekuwa wakinisumbua na with my kids. Mimi naona hivi na mtashangaa kupata hivi, but I'm not making any conclusion. Ni mafikiria yangu. Why? We have a lot of people in Kenya. Tuko na watu wengi sana Kenya. Kuna watoto wengi sana Kenya. Why my brother's children? Why my brother's kids? Why watoto wa brother yangu na sio watoto wa mtu mwingine? Are you thinking, nyi mnafikiria chenye ninafikiria kweli? So this issue I didn't want to rush it, of which we have to rush. Lakini I said let me take some time first, I pray. Nikasema by the way, acha nichukue muda nikae niombe. After nilibaki pale na Gladys na Brian wakatoka na huyu jamaa mwenye alikuwa anaitwa Ben, walienda na yeye. Na mimi nikawafuata wakaenda police station. So my brother akaenda akasema alikuwa anataka kuandikisha OB, watoto wake wako missing. Unajua ukiandikisha OB, by the way, kama ushaiandikisha OB unaulizangwa maswali mingi. Kuna zile maswali like ulikuwa na hao watoto lini mwisho? Akasema yeye aliwaacha ushago. Akaelezea story yote. Akasema aliwaacha ushago na bibi yake, na bibi yake akatoka ushago akaamua kuolewa mahali pengine, na kwenye aliolewa akaenda na watoto, na venye ameenda kwa hiyo nyumba kwenye bibi yake ameenda kukaa hakuna watoto, na wasemi watoto wako wapi. The boy, huyu jamaa anasema sijui watoto alipeleka kwao, of which the wife doesn't know where the child is. So the wife was called Gladys, akaitwa, tukaenda. Venye tulienda tukafika police station, akaulizwa, akaambiwa do you know this guy? You know the problem is, unajua hizi marriages za siku hizi, hata hiyo marriage certificate people cannot afford. Kama watu wanashindwa na kununua food, the marriage certificate is not there. So Gladys alikuja, let me tell you the truth. Gladys came, tulishindwa na kesi. Mimi hiyo sitawadanganya. Tulishindwa na kesi. Siwadanganyi. Sisi tulishindwa na kesi. Sio kushindwa, like ilitu, yani Ni sisi hatukuwa tunajua chenye tunaendeleza. So Gladys came. Brathangu ana smartphone yenye anaweza onyesha picha like this is my wife. So kesi ikakuwa mzito. Hiyo usiku tulitoka huko usiku, my friends. My Gladys came, akaulizwa, "Do you know this, do you know this, do you know this guy?" Akasema hapana, simjui. Akaulizwa mjui aje na anasema you were married. We, akasema simjui. Akaulizwa unasema umjui aje na anasema mumeoana and you have some kids together na the kids are missing, of which anareport you are in another man's house na anataka watoto wake. At least hata kama you have separated, every parent is entitled to the rights of the kids. Every parent is entitled, as far as hakuna violence, as far as hakuna mzazi mwenye anapiga watoto, hata huyu baba ako entitled kuona watoto wake hata kama umedecide kutoka kwa ndoa yako. Do you know what Gladys said? Gladys said this man alikuwa kwanza hapo alijiconfuse akasema simjui, lakini akarudi tena akasema this man I don't know him too much. Eti tulikutana na yeye juzi with my three kids. You see venye sasa ikabidi wanaongelelea tena mambo ya DNA. It's the only DNA that can determine that those children are Ones's children. And that's why tunaonelea like we do it by our own, because sasa hapo imetushinda. Kwa polisi kesi imetushinda. So Jane said, no, not Jane, I'm sorry, Gladys said this, that she met my brother akiwa na watoto wake watatu, na hao watoto sio wake. Akasema hao watoto they don't belong to my brother. Walimeet akiwa na hao watoto, of which they have been with my brother for the longest time. We have witnessed those children being born, of which venye anasema maybe sio wa brother yangu, you can never tell, you never know. But according to station yake venye ali make like we met when I had the kids. At least angesema nilikuwa nimeolewa but the kids are not his. This is the father of the kids. Hiyo tungeelewa. Lakini sasa anasema I don't know him that much, because aliulizwa huyu ni bwanako unamjua? Akasema hapana. I don't know him that much. We just met when I have my three kids. Akaniambia atanichukua tukiwa na watoto wangu, na mimi tukakaa na yeye wiki 2 nikashindwa. Akadanganya he has been, though hakuwa na evidence hapo, brother yangu hakuulizwa kitu. Amekuwa akinichapa, amekuwa akinidhulumu, tunalala njaa huko kwao, tumeolewa, sijui tunafanyiwa nini. Alinioa for the 2 weeks, akaenda akaniacha nyumbani. Wiki ya kwanza tukakaa naye Nairobi, ananichapa. The second week akanipeleka kwao, nikaenda nikapata sijui wazazi wao nao ni visirani, sijui ninafanyiwa nini, sijui ninatusiwa, sijui watoto wangu wanatusiwa, wanachapwa, wanaambiwa hawawezi kubalika hapo. And me, I decided to move out. Akaulizwa now you now and who is the father of your kids? Akaulizwa kama huo mwenye amemuoa ndo baba ya watoto wake. Akasema two of the children ni wake, watoto wawili ni wake, mmoja ndo sio wake. Akasema ule mkubwa sio wake, lakini hawa wengine wawili ni wake. So venye mimi nilikuja tuka move in, of which tulijuana kitambo, but we have never moved in, we have never, yani hatujawahi kaa kimoja. Tolea mtoto hiyo. Akasema like hatujawahi kaa kimoja, but watoto wawili hawa wadogo ni wake, the first born sio wake. Hapo tukachanganyikiwa. Now the police wakasema now these are the two parents of the kids. Akaulizwa huyo mmoja ni wa nani, huyo the first born akusema. So the police wakatuambia that case is very complicated unless we take it as a case yenye inafaa ifuatiliwe, DNA ifanyiwe, watoto wajulikane ni wanani, a case yenye itahitajika hata like court case. Like sasa tuende tufanye DNA, tukifanya DNA tupate watoto ni wa Ones, then the court will decide ama the children will decide when they hear the both parties, like Mama apeane the side of the story, apeane shida kwa nini she's moving out, apeane maybe if there is any assaultants, apeane evidence. Na Honest pia kesi yake, the story yake isikilizwe, aseme this and this, my wife is moving out because of this. Kama kuna evidence apeane. Now the court and the kids, because wengine ni wakubwa wenye wanaongea, kwa sababu wa kwanza mlisikia sijui ako na 9 years ama ni 8 ama ni 7, sijui. Mtoto anaweza ulizwa, unataka kwenda na mom ama na baba, of which most of the times when the kids cannot decide, watoto wanapeangwa mama. Like unaambiwa wakishakuwa watu wakubwa like 18 years where they can make their own decisions, then the kids will make the decisions where to stay. But now this is not the case. The police did not understand what we were trying to put in the table. Like we have seen the messages of this man trying to talk with another man, sijui kesi ya watoto. But sasa alifix huyo jamaa akasema sijui ni hiyo siku watoto walikuwa wanapelekwa home, yeye alikuwa job na angeenda home. So anasema eti hapa wenye alikuwa anamwambia natakanga clean, I need a clean job. Alikuwa anamwambia like, alikuwa anasema like amekuwa amekimfanyia kazi na anajua venye anapendanga kazi yake ifanywe. Juu anasema alikuwa amemuinstruct akuja achukue watoto kwa nyumba awapeleke kwa ushago, of which alikuwa anaulizia like kama watoto wamefika salama, something of sort. Wakaambiwa then for us to know whether the kids are good, ndo tuanze kesi ya kujua watoto ni wanani, we need to see the kids here, of which kulikuwa usiku. So huyo jamaa akaambiwa call Kasongo, pigia huyo, si Kasongo, alikuwa anaitwa Kasonzo, ya Kasonzo. Though sijui kama nilisoma vizuri juu alikuwa ameisave Kaxonx tena sio ZO. So nikaisoma tu Kasonzo hivyo. So Kasonzo akaambiwa call, akaambiwa call your mom, umwambie watoto wanahitajika police station kesho tujue if they are alive and then we can start with the case, of which Onesmus hana pesa ya kesi. Us two, we don't have money for that. Sasa venye alisema mamake ana simu, akaambiwa just call your Kasonzo because you are not getting out of here. Ben hakuachiliwa, alilala hapo. You are not getting out of here until we see the kids. After we see the kids now, Onesmus, you can file for the case, you can start the case afresh. Onesmus akawaambia mimi sina pesa ya kesi, nilikuwa tu nataka mnisaidie nipewe hawa watoto juu najua hawa ni watoto wangu na kwenye wako mimi sijui ni wapi, sijui watoto wangu wanafanywa. Na akaambiwa here we don't work like that, we work with facts because everyone, kila mtu ako na story yake, everyone ako na the side of their own story, yani kila mtu ako na maelezo yake, you don't know who is right. Now polisi wakamwambia here we work with facts, sio huruma. Ndio unalia unasema watoto ni wako, lakini tunaweza chukua wale watoto venye bibi yako anasema hapo hakuna mtoto wako, ikuwe ni huko na watoto wa wenyewe. So Kasonzo was told bring the kids here tomorrow in the morning. Sasa sisi tumeenda, for us we live far, sisi tunakaa mbali na kina Ones. Tukaacha Ones, though alikuwa na stress mingi, alikuwa ameshinda akilia. Nilikuwa naona watu mkiuliza macho yake inakaaje, tumempea nini. That was not a joke. That's not something to joke with, of which I respect you guys, your comments na respect sana. Hiyo tu juu unaweza hata mimi ingekuwa ujui kama alikuwa analia ungeona kama kuna kitu amekunywa, but alikuwa ameshinda akilia, tukamwacha na Shedi tukamwambia muangalie. So the following day he was called because he's the complainant, hatungeitwa sisi wote. He was called, akaenda akaonyeshwa the two kids, huyu mkubwa hakuwa, and it is Kasonzo who brought the kids. Akasema sijui amewatoa ushago. Ushago akasema sio mbali juu ukiwa huku town Nairobi, you see, juu alikuwa amesema kwao ni Machakos, sio mbali, ni place tu ya wanchwani unafika. So the kids, the two kids, si huyu mmoja, si huyu mkubwa, hao wawili wadogo wakaletwa. Onesmus was called, akaambiwa sijui huyo mmoja eti Kasonzo akasema huyo mmoja nimefika, kuna tuition anapelekwa, shosho yake akaniambia ako tuition, Na haezi toka. So the two kids were okay, wote ni wadogo, huwezi wauliza kitu. Huu mmoja sijui ako 3 years na aka kadogo hata kalikuwa kananyonya, ni kama kako 1 year na something, huyo mwingine ako 3 years. So wote ni wadogo, ule mkubwa ndo ako sijui ni 8 years. Sasa au unajua Onesimus hawezi uliza maswali na hawezi ulizwa anything. Aya, Kasonso akasema huyo mkubwa akikuja basi tomorrow tutamleta. So Ben was released na watoto wakareleasiwa. Onesimus akaambiwa, if you want your children, we will have to open a case for you. Hii si kitu ya kuleta hapa polisi eti we judge eti pea huyu watoto sijui what what. We have to listen for both of you. You have to come here with a proof that the kids are yours. DNA, watu wangu, ni pesa mingi. If we can get any help, of which I'm not asking for any help because to decide that kwa sababu tumeipeleka pale na mambo ikakuwa hivyo, we've seen, let us then do it by ourselves because we have everything. Hizo vitu zote zilikuwa zinarekodiwa, kuna ile hobby, we have everything, we have the evidence that tulikuwa polisi, something of sort, kukaenda hivi, of which pesa ya DNA na hizo makesi, Ones can never afford that, of which if it has to, God will provide for it. So guys, I just wanted to do this update, at least niwaambie venye kuko. Saa hii niko kwa nyumba, doctor is not around, ameenda kidogo kidogo kutafuta 1 2 3, at least tupate mboga. And guys, continue praying for us. Sijui mliacha kutuombea hama ni kama mliona tumesettle mkaona like everything is sorted. No, there are things, kuna mambo mingi ambayo huenda behind the curtains, guys. And kitu moja yenye ninajua, one day we will come to settle. One day tutakaa chini tuambie finally, at least niko na kitu ya kufanya, at least I'm earning monthly, at least doctor ako na kitu ya kufanya, at least now things of sort, and God will bless us too. So guys, let us call it a wrap. Acha niseme bye bye, acha nisifanye video mrefu ambayo haina vitu mingi. That was the update, and guys, we will talk later. So bye bye. I love you so much. Kindly make sure you subscribe to our YouTube channel. Tell a friend to subscribe, and God will bless us all. Bye.